Gore Trading Company inakuletea kipindi Safiri Salama na Merikebu. Leo hii tunakuletea kipindi safi sana na pendwa na watu ambacho kipo melini na mabaharia wengi wanakutana nacho. Kwa hiyo kwa uelewa watazamaji, tunaomba fahamu katika vyombo vya baharini, vyombo vya majini, kuna kitu kinaitwa enclosed space. Enclosed space ni sehemu ya hatari ndani ya meli, ni sehemu ya hatari kama zilivyo kazi zetu za hatari katika chombo cha majini ama katika meli. Sasa nini maana ya enclosed space? Kiswahili tunasema enclosed space ni sehemu ambazo hakuna mzunguko wa hewa safi. Maana ya mzunguko wa hewa safi, tunasema sehemu ni sehemu ambayo mzunguko wa hewa safi haupo kwa muda wote. Enclosed space au sehemu ambayo hakuna mzunguko wa hewa safi, maana yake mle ndani mule mzunguko wa hewa safi haupo muda wote katika chombo. Lengo letu ni nini? Lengo letu kwamba tukifahamu sehemu hii, maana yake tuchukue tahadhari sisi tunaofanya kazi mle ndani ama tunapoenda kufanya shughuli zetu katika zile sehemu ambazo hamna mzunguko wa hewa safi, ili tuweze kujikinga tusipate na majanga ama tusije tukazulika na hali ya mle ndani. Tunasema sehemu hizo ni zipi katika meli? Hizo sehemu tunasema ni forward peak tank. Mojawapo forward peak tank ni tanki ambayo liko mbele ya meli ambayo limetengenezwa. Ile tanki ile sehemu ni enclosed space ama ni sehemu ambayo hakuna mzunguko wa hewa safi. Sehemu nyingine tunasema aft peak tank. Hiyo pia ni mojawapo ya enclosed space. Aft peak tank ni tanki liko nyuma ya meli, ili tunasema pia ni enclosed space. Sehemu nyingine tunasema chain locker ama ni chumba cha mnyororo wa nanga. Hiki chumba kinaitwa chain locker, ni chumba ambacho kinahifadhia mnyororo wa nanga, ama ile nanga inaposhuka ndani ya maji, inapokuja ule mnyororo unaingia katika chumba kile, chumba kinaitwa chain locker. Sehemu nyingine tunaita ballast tank. Sasa ballast tank ni nini? Hii ballast tank ni matenki ya kuwekea sawa meli au ballast meli. Hizi zinaitwa ballast tank, nazo pia ni enclosed space. Sehemu nyingine tunasema bunker tank. Bunker tank pia ni enclosed space. Hizo pia ni sehemu za hatari katika chombo, maana lazima tuchukue tahadhari ama tuchukue uangalifu wa kwenda hizo sehemu. Sehemu nyingine tunaita double bottom tank, pia hizo ni sehemu za hatari ama ni enclosed space. Sasa lengo ni nini? Basi tukijua sehemu hizi za hatari, tuchukue taratibu zipi za kuingia enclosed space, taratibu zipi za kuchukua za kuingia hizo sehemu za enclosed space. Baada ya kuona sehemu za hatari melini, sasa tunakuja kuona majanga kwenye maeneo yao ni yapi. Ajali, majanga za kutokea katika hizo enclosed space ni zipi? Basi lengo nikizijua, tunawakumbusha mabaharia, tunawakumbusha wafanyakazi kwenye vyombo, pia na watazamaji kwa ujumla kufahamu hizi sehemu zina majanga gani, na je, tuchukue tahadhari zipi kabla tujaingia hizo sehemu. Majanga hayo ni majanga ya kihewa ambayo yanaonekana kwa macho na majanga ambayo hayaonekani kwa macho. Majanga sehemu hii ya enclosed space ziko za aina mbili. Moja, yapo majanga yanaonekana kwa macho, lakini mengine huwezi kuyaona kwa macho. Haya tunasema ni majanga ya kihewa ambayo haionekani kwa macho, huwezi kuyaona. Majanga yanaonekana kwa macho ni yale ambayo unaweza kuyaona, ambayo mara nyingi husababisha mtu kuumia na hata kufa, katika majanga ambayo yanaonekana kwa macho. Majanga ya kihewa ambayo haionekani kwa macho mfano wake ni upi? Majanga ambayo ya kihewa ambayo haionekani kwa macho, kwa maana hiyo kuwepo na gesi, kunakuwa na gesi za kulipuka, kunakuwa na sumu ambayo sumu huwezi kuiona, ama kunakuwa na upungufu wa hewa safi ya oxygen. Binadamu unavuta hewa safi ya oxygen, unatoa carbon dioxide. Sasa ile sehemu unakwenda enclosed spaces, hakuna mzunguko wa hewa safi ya oxygen. Kwa ujumla, ukosefu wa oxygen husababishwa na mtu kushindwa kupumua ambayo inaitwa apnoea, ambapo anapoteza fahamu ambayo ikizidi uharibu ubongo inasababisha kupoteza kumbukumbu na kuchanganyikiwa ama kupooza na hatimaye kuweza kufa kwa mtu huyo. Kwa hiyo vyote hivyo ni sababu za kuingia enclosed spaces, kuingia sehemu ambazo hakuna mzunguko wa hewa safi. Madhara yake kusababisha kushindwa kupumua hata kufa inaweza kuchangia. Kwa hiyo uwe makini kwa kuona dalili hizo na mapungufu ya oxygen na uchukue tahadhari mapema. Wewe ni baharia umekwenda enclosed spaces, basi chukua tahadhari mapema, na ukiona mapungufu hayo weza kuchukua tahadhari kujulisha maafisa wako, kujulisha wenzio wako hapo jirani, lengo upate kupata msaada zaidi. Majanga aina mbili, yapo yanaonekana kwa macho na yapo yasiyoonekana kwa macho. Sasa majanga ambayo yanaonekana kwa macho, giza. Unakwenda enclosed space, unaona kuna giza, uoni tayari, hayo ni majanga ambayo yanaweza kuonekana kwa macho. Ngazi mbovu au kutofungwa vyema, ile ngazi ambayo unashuka enclosed spaces, Unakwenda kule chini unakuta ngazi yenyewe ni mbovu, unaiona sakafu zinazoteleza. Haya maeneo ya enclosed space yanateleza kwa sababu ya utelezi na kadhalika. Viunzi, kuna vikwazo ambavyo vimewekwa hivyo unaviona pia kwa nini? Kwa macho. Kuna matundu yasiyokuwa na wigo na kingo na kadhalika, mafuriko, kuna maji mle ndani, yote pia unaweza ukayaona kwa macho majanga hayo. Hatua za kuchukua kabla ya kuingia hizi enclosed space ni zipi? Ni muhimu basi kwa baharia ama kwa mtu yote afahamu hizi enclosed space ni sehemu za hatari. Kikubwa unaangalia maisha ya kwetu sisi kwanza, usalama wetu. Hivyo basi hatua za kuchukua kabla hujaingia sehemu ambazo hakuna mzunguko wa hewa safi ama hakuna hewa safi muda wote. Taratibu zipi za kuchukua? Cha kwanza, vaa ipasavyo PPE, Personal Protective Equipment. Unachukua personal protective equipment. Hizi ni zana za kujikinga na majanga ama vifaa vya kujikinga na majanga ili usiweze kudhurika. Moja wapo unakuwa na helmet, unakuwa na overall, unakuwa na nyundo, unakuwa na tochi. Lakini nyundo unaoingia nayo enclosed spaces, unaoingia enclosed space ama sehemu ambayo kuna mzunguko wa hewa safi, hakikisha una nyundo ambayo haitoi cheche. Hiyo ndio jambo la msingi, kwa sababu kusababisha moto kirahisi ama mlipuko ukatokea katika sehemu hizo za enclosed space. Kabla ya kwenda enclosed space, lazima upate kibali cha kuingia enclosed space, work permit. Lazima upewe kibali kabla hujaingia enclosed space. Wewe unakwenda kisha unapata kibali, lakini hewa pia kupuliziwa muda wote. Hakikisha kwamba mnafanya ventilation ya ile sehemu, mnapulizia hewa kwa kutumia blower na kadhalika. Lengo hewa ipate nini? Kuingia enclosed space. Vipimo vifanyike, lazima tufanye vipimo, tupime, je, kuna hewa ya sumu? Lakini vile vile kabla ya kuingia tuangalie, je, kuna oxygen ya kutosha ambayo inaruhusu kweli mtu kwenda? Kwa hiyo lazima tufanye vipimo pamoja na kugundua kama kuna hewa ya sumu na kadhalika. Mtu mwenye mamlaka ya kukaa mlangoni, kunakuwa na mtu standby katika ule mlango wa kuingilia enclosed space, ili lolote likitokea ni rahisi kuweza kumsaidia aliyekuwa ndani au aliyekuwa ndani waweze kufanya shughuli mbalimbali. Mlangoni pawe na mwangaza wa kutosha, kisha mnaweka taa kwa ajili ya mwangaza ili unapokwenda ndani kufanya zile kazi za usafi, kama ni kusafisha tenki ama kama ni kugonga kutu basi, ama kupaka rangi, basi hakikisha kwamba kunakuwa na taa ya kuweza kuona mle ndani. Vifaa vya kuokolea maisha viwe standby, mnaweka vifaa vya kuokolea maisha. Yule mtu anapokaa standby kwa ajili ya kusubiria kuokoa ama kutoa msaada, basi kutakuwa na vifaa pia vya kuokolea maisha na bango la kujulisha kuna mtu enclosed space iwepo, mweke bango. Lile bango itaonyesha kwamba mtu huyu yupo enclosed space. Vifaa vya mawasiliano kutumika, kisha muwe na vifaa vya mawasiliano, kuwe na kamba ya usalama kwa ajili ya mawasiliano. Mna tochi isiyoingia maji, mnakwenda na tochi kwa sababu ya giza kuweza kuona. Kukubaliana mawasiliano, lazima tuwe na mawasiliano ambayo tunakubaliana baina ya mimi niliyokuwa juu standby pamoja na yule ambaye anakwenda enclosed space. Hivi basi unatakiwa muda wote kuwa macho na mabadiliko ya kihewa yanapotokea mara kwa mara, muwe mnachunguza na kuweza kufahamishana. Unapokuwa enclosed space, mtu asijiamini kupita kiasi, kwa sababu sio sehemu salama. Kule unakwenda ni kufanya kazi na kuweza kuja juu kuweza kuendelea shughuli zingine. Baada ya zoezi zima la ufanyaji wa kazi wa enclosed space, umefanya shughuli zenu mmemaliza, basi hakikisha vifaa vyenu mnavisafisha na kurudisha mahala pake ama store kwenda kuhifadhi kwa siku nyingine kwa kufanyia kazi. Kwa hivyo ni vitu vya msingi, ni vya muhimu kuwa navyo katika enclosed space. Katika somo letu la enclosed space utalikuta katika wale mabaharia wanaosomea katika kozi zao, kuna somo la PSCR, utaikuta hiyo kipande hiko ama kipindi hiko kitakuwepo pale katika somo hilo la enclosed space. Lakini pia wanaosoma rating watakutana nao pia enclosed space. Lakini haitoshi pia wanaosoma Able Seafarers kwa wanafunzi ama kwa mabaharia wanaosoma kozi ya Able Seafarers, hiyo pia itawasaidia. Lakini haitoshi pia itawasaidia wanaofanya kazi vyomboni katika vyombo mbalimbali vya majini, melini, walipopote walipo, itawakumbusha kwamba kabla hujaingia enclosed space, kumbuka maisha muhimu, angalia usalama wako, usalama wa mwenzio na usalama wa chombo. Hakikisha kwamba kabla hujaingia enclosed spaces, hakikisha umepata work permit. Kumbuka hiyo ni katika vitu vya msingi sana kwa maisha yako. Asanteni, karibu sana katika kipindi chetu Safiri Salama na Merikebu. Uliokuwa nami Captain Josiah Mwakibuja, karibu.